Nishakuwa niache moyoni bila bebe bebe, mimi kuku wako ukitaka mayai.
God have mercy upon us.
Jamani, yaani toka asubuhi mpaka saizi hata mteja mmoja.
Jamani, kwa mambo.
Kwema, karibu.
Sasa hizi dada.
Salama kwema. Ah, no, usivue, ingia navyo, ingia navyo.
Kwema ndugu. Eh?
Hapana, weka chini vaa. Ingia navyo.
Sasa hizi dada.
Karibu.
Huduma zote hizi zipo hapa?
Eh, zipo, karibu. Asante, karibu.
Bwana. Wewe kwako kweli huyo?
Ndio. Wakongo, karibu kae kakaangu.
Kweli. Vipi lakini dadangu?
Shwari kwa nani jisikie upo nyumbani japokuwa uko saluni.
Tena ndugu yangu, yani hapo hapo kwenye mteja.
Ehe.
Ndugu yangu na mwanamke wangu nyumbani.
Eh.
Tena anafanya fanya mambo haya, mambo ya saluni saluni haya.
Kweli?
Ndugu yangu, nakwambia uko nyumbani kama ukuta unaweza kashika tu kamwegesha kama kopo hivi.
Eh.
Hamna shughuli yoyote rafiki yangu.
Kwa nini?
Tena na kazi za nini za saluni kama za kwenu. Nakwambia najuta. Yaani najuta.
Kwani kafanyaje?
Unaona nafikiri kama mimi ningepata kama mwanamke mzuri kama yeye. Hivi kwanza ngoja dada, umeolewa?
Hapana, sijaolewa.
Hujaolewa?
Sijaolewa.
Mashallah. Na unaonekana tu maskini.
Mbona kama unanishangaa sana?
Una udongo kama amaka.
Kwani mke wako nyumbani yukoje yani? Mbona unakaa unanishangaa sana?
Ndugu yangu, yaani mke wangu na hili kopa una tofauti.
God have mercy upon us.
Eh, vipi?
Yaani kama unavyoona kopo hili, nakwambia mweusi, afu mtu mwenyewe nakwambia mzito kama nini. Yaani mwenyewe mpaka anajuta.
Karibu.
Naweza nikapata chanua.
Ah, kwenye ndoo kule. Hebu ngoja nikuangalizie kwanza.
Ah. Fanya.
Hebu samahani. Dada za saizi kwa.
Salama.
Mzima eh?
Mzima.
Kwani nyinyi mbona mimi sielewi? Kwani nyinyi mapacha au?
Eh, kwani
Nyinyi mapacha?
Kivipi?
Jamani, wewe mtoto mbona mashallah? Kwani umeolewa?
Wewe kaka wewe.
bado sijaolewa.
Unayo usinichanganya kwa hebu sogea kwanza kwa dada yangu umeolewa?
Bado sijaolewa.
Masiala bwana. Mimi nataka kuvutia sana na wewe.
Eh.
Makubwa.
Unajua nikwambie kitu, wewe mzuri sana. Yaani mimi sikuficha, achana na wewe mwenzio. Unajua mimi kuna kitu nataka nikufanyie cha surprise.
Kitu gani tena?
Sio kwa sababu na mimi nataka
Wewe kaka wewe. Si tulikuwa tunaongea wawili.
kuna kitu anakuwa anamuulizia huyu.
Kitu gani?
Umeongea nini na huyu?
Kwani kuna ubaya ndugu yangu?
Umeongea nini na huyu?
Ametoka sasa hivi hapa kuniambia ananipenda.
Umesikia?
Oh, mimi ni mzuri, sijui nini, mke wake nyumbani sijui ana kasoro gani huko kama kopo, sijui kitu gani. Sasa hivi
Huyu kaka ana tamaa eh?
Basi dadangu
ana tamaa sio bure.
Eti una tamaa eh?
nihudumie tu. Huwa anatuchanganya tu.
Aya, karibu kae.
Wewe nihudumie tu, anatuchanganya tu bwana.
Achana na chanua hili hapa shoga yangu, nenda.
Aya, shoga yangu.
Aya, usijali baadaye. Watu kama wewe una tamaa.
Hivi kweli? Wewe unaona mimi kwa akili yangu nikuachie mwanamke mzuri kama wewe, udongo wa maka huo.
Hapana, mbona yeye ulikuwa unampitia tena unasema mashallah mtoto mweupe.
Mbaya yule. Mimi mwenyewe simpendi kama yule.
Sasa kwa fanya vile.
Nisamee, shetani tu alinipitia ndugu yangu.
Shetani alikupitia mara ngapi ngapi na kuita unaniambia niachane na wewe nisikuvuruge.
Nihudumie bwana.
Aya, njoo nikuhudumie.
Wewe sura ya malaika kama nitakuachaje kwa mfano?
Nashangaa.
Wewe si mume wangu wewe. Eh? Umepata nini hapa? Imekuwaje mwenzangu kufika mpaka hapa? Na imekuwa kuwaje mpaka huko ulipotoka ngambi kwa ngambi mpaka umekanyaga hapa, imekuwaje? Mume wangu huyu. We baba wewe.
Leo. Kwa hiyo siku zote mwanaume alikuwa anatuambia ndio alikuwa huyu.
Ndio huyu shemeji yenu jamani. Haya, na hao watoto nyumbani mwachana nani?
Mke wangu mimi nimekuja kutembea tu, nimekuja nioshe.
Umekuja kutembea kitu gani? Ndio bila taarifa.
Sasa Mungu, yaani mwambie ulichokuwa unaniambia mimi.
Mimi nilikuwa nakwambia tu dada, nilikuwa
Eh, ulikuwa unamwambia nini?
Ah, ulikuwa unaniambia
nakwambia dada yangu mimi hapa nahangaika natafuta vijana wa kazi.
Baba we.
kweli, sio kweli.
Kwanza
Jamani.
Shoga yangu kafika hapa, kaanza kututoa kasoro.
dada Shafi, watoto wangu nyumbani umewaacha na nani?
Jamani, kuna nini hapa?
Shemeji yenu mwenzenu.
Mimi nataka kuondoka jamani.
Huyu ni shemeji yetu.
Shemeji yenu.
Huyu shemeji yetu huyu.
Shemeji yenu.
Wewe kaa chini kwanza, kaa chini. Umefika hapo umeanza kuniambia mkeo mbaya, mkeo sio uko kama kopo, sijui mkeo mchafu, sijui uko kama gogo, sijui vitu
Makubwa. Mimi leo mimi
Mke wangu hawa watakuja kutugombanisha mke wangu, mimi nakupenda sana.
shoga yangu, na nilikuwa nina mpango wa kuondoka naye, nilikuwa nina mpango.
hawawezi kutugombanisha kwa sababu maneno.
Haya, mimi mwenyewe ananiambia pia mimi mzuri, mzuri, sijui nini, sijui nini.
Haya, huyo sijui
Haya, huyu hapa.
Baba jamani, kwa nini
Huyu, kaa chini kwanza mstari.
mwanaume tamaa wewe,
lakini mume wangu unanifanyia vitu kama hivi jamani?
Mbona unakuwa na tamaa hivyo? Eh?
unalelewa kabisa mwanamke mzuri hapa, unakuja kusema mwanamke
Una mwanamke mzuri huyu, anakulea vizuri. Afu mbona una tamaa za ajabu wewe?
Baba alipo hana kazi, hana kibarua, hana chochote.
Watoto umewaacha na nani?
Sawa, nakuja hapa kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 4 napambana kwa sababu ya
Umefanya usafi nyumbani? Wewe umeachiwa maagizo wewe.
kwani ukimwonea mkeo huruma, yaani unalelewa kabisa na mke wako.
yeye na watoto nyumbani. Kwa nini lakini baba wewe?
Kwanza hata na huduma yenyewe nishagairi, maana kama kazi yenyewe
Hebu mtoe kwanza. Haya.
Tena aende.
huna, kuna hela ya kunilipa.
Na mimi jamani, naomba mniombee ruhusa
God
Akukute nyumbani.
naondoka.
have mercy
Naenda
Akukute
upon us.
nyumbani.
nyumbani.
Ujue dada ndio umeniponza wewe.
Akukute nyumbani.
Nitaenda kabisa.
Kama watakuelewa kweli jamani, mume wangu.
Hebu subiri kwanza.
Baba nakwambia hivi, utoke moja kwa moja nyumbani, kaniogeshee wanangu.
Mke wangu, mimi nakwambia watakugombanisha.
Shemeji yenu.
Hawawezi kutugombanisha.
Bwana mke wangu wasikugombanisha.
Nenda, una lolote toka.